Mjomba.
Oh, Siwa.
Mjomba ni wewe. Mjomba, nimekuacha ndani sasa hivi umelala. Mungu asante.
Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kuliko wa binadamu. Au huamini mjomba kama ni mimi mpaka nikukumbushe? Ewe Siwa binti Hazal. Hapo ndo umeniamini sasa.
Mungu asante, nisiamini kabisa. Sasa naomba mjomba, leo chagua mwenyewe nikupikie chakula gani ambacho unaweza ukala mwenyewe leo, sikulishi, unakula mwenyewe, chagua.
Haina haja mpaka unipikie chakula. Isipokuwa furaha yangu kuona tu nimerudi kuwa sawa. Zile hadithi zitaendelea zilipoishia kati. Na pia kwa muda huu acha kidogo nitoke, maana nataka kunyosha nyosha miguu. Maana pia ilikuwa muda mrefu sijaona hili jua la nje. Nitakaporudi tutaongea vizuri zaidi.
Ila mjomba, kuwa makini huko unapoenda, alafu usichelewe kurudi. Usirudi hapa kiza kishaingia, nitakununia mwenyewe unanijua.
Sawa.
Uvumilivu wangu hatimaye leo nakula mbivu.
Odi. Odo.
Kadogo.
Ndio mimi shoga yangu.
Yaani toka umeenda kwenye harusi ndio ukatokomea huko huko hata kupakumbuka nyumbani.
Shoga yangu, hiyo shughuli sio ya kusema uende urudi. Mwali, shughuli imepamba moto, shughuli imechangamka, mziki sio nyenze. Unadundia kwenye moyo. Kiti, kiti, kiti. Nimecheza, fanya kama vile unaniona. Mara nimetingisha kitako, mara chali champi. Hey! Nimecheza nakwambia pale nahakikisha watu wote wananiangalia mimi tu mmoja.
Na kujua wewe huna dogo. Yaani ukisimama sehemu unataka uonekane wewe tu. Unaekaeka, mwili mdogo lakini mambo yako makubwa. Aya, zawadi za huko ziko wapi?
Mkoma kwanza shoga yangu. Mimi nimetoka shughulini. Hizo zawadi nazitoa wapi kama sio mimi kuzipeleka zawadi kwenye shughuli? Au ulikuwa unataka ubobo shoga yangu? Unataka ukoko? Nikakubebea visoda. Ah, hivi imeisha. Labda ningeenda nyumbani ningekuletea vifenesi shoga yangu.
Tatizo mdomo.
Achana na hayo. Kwanza nipe vya habari vya hapa mtaa. Viumbe umbea maana ndo isharudi tena.
Labda nikupe umbea kunihusu mimi ndugu yako yalionikuta.
Nipe mwali wangu.
Baada ya kumsindikiza Feti mwali wetu, nikakutana na mbibi njiani, sijui mwanga. Msaada wangu kaniponza, alichonifanya shoga yangu niliparalyze, nimekaa hata maji siwezi kunywa. Yaani siwezi hata kutaja jina la kakaangu.
Mbona pole mwali wangu. Ugua pole. Tena sana tu. Ila siku nyingine ndio ukome dada. Ukikutana na vijitu vijitu vibibi vibibi mtaani, huo unaviheshimu. Msaada wako unakuponza mwali kishepu iko. Ndio anakionea wivu. Kaniletee maji mimi tuje kumalizia umbea.
Nikuletee wapi bwana? Hem, sijifanye mgeni sana. Hem, tu nenda nikanywe.
Machozi yamekuwa mto wa safari, kila usiku, kila asubuhi najiuliza, mbona njia ni giza, majibu yamejificha, moyo wangu unalia.
Kaka,
Mbona Mungu, mbona umeniacha? Kilio cha
Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Samahani kwa kukusumbua kakaangu.
Mimi nilikuwa nahitaji msaada tu, nisaidie. Hapa najisikia vibaya. Na kazi yangu kama unavyoiona ya kuokota makopo, jua limenipiga sana, alafu isitoshe nina njaa, sina hata 100. Naomba nisaidie shilingi 500 nikanunue mandazi ili niweze kupoza njaa. Nitasukumia hata maji tu.
Du, kwanza nikupe pole sana. Alafu wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa pale mtaa wa pili karibu na mwenyekiti Hasani.
Sawa. Na nyumbani unakaa na nani?
Nakaa na mdogo wangu.
Okay. Sasa mimi nitakusaidia pesa ukale ili uweze kuwa sawa. Lakini nataka nikuulize swali moja kwamba una simu? Sawa. Sasa mimi nakupatia namba ya simu. Utapokuwa na shida na changamoto yoyote utanijulisha. Lakini mbali na hapo pia acha nikupatie kiasi kidogo ili uweze ukapate kujaza tumbo. Ah, chukua hii hapa 3,000.
Shoga yangu, hivi huyu mwanaume unaokaa naye humu ndani umelazimishwa? Au baba yako alikula hela ya watu wewe ndio ukawa kama marejesho? Au katika kipindi kile cha kuhangaikia NIDA, huyu mzee ndo alikuwa kimbelembele sana kukupatia hiyo NIDA, ndo akaja akakuoa?
Mapenzi yangu hayakuhusu. Sawa? Ya mimi na mume wangu. Hujui la anazonipa ndani. Kwa hiyo njoo taratibu kwenye penzi langu. Mume wangu akitoka huko ana vizawadi mkononi. Alafu mimi vijana sote type yangu, wazee wanajua kubamba. Sijui unanielewa? Mdogo wangu katafute mwanaume. Wazee wapo wanahudumia vizuri tu.
Sio kwa lile bati shoga yangu. Hapana. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Kwanza sasa hivi naona ushaanza kuchunda udugu wangu. Asalala. Unazeeka yani unafanana naye mamangu. Hebu fikiria kwanza kidogo, ushauri wangu naokupa wa bure huu. Kwa wengine utaenda kuununua. Oh. Haya.
Wewe kamdomo. Lile bati unaloliona linanistiri. Nikikaa huku sirogi, nikikaa huku sirogi. Huko unapoelekea tutazinguana.
Nachoka mimi jamani. Sema nini? Mbea kila siku huwaga anaongeaga ukweli, ila tu ndo hajatuma.
Kama ningekuwa nataka ushauri, basi ningekufuata. Ukiona hivyo hauna muhimu katika maisha yangu. Naomba uondoke.
Haya, ila utanitafuta.
Nikutafute wewe nani?
Sasa nachokuomba kuanzia sasa hivi, utakiwa unyanyuke hapo ulipo ukatafute chakula, na sio mandazi tena kusukumia na maji. Unatakiwa utafute chakula kizito ili uweze kupata nguvu ya kufanya kazi. Kanunue wali, kanunue ugali, alafu kishamaliza hapo sio maji tena, kunywa na soda.
Asante sana kakaangu. Tena nashukuru sana, tena sana tu. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Usijali dada yangu, kwa sababu kwenye hii dunia sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu. Inamaanisha kwamba wote ni wamoja, lazima tusaidiane. Lakini pia kingine nilichofurahi kikubwa sana ni mwanamke mpambanaji, unajua kujituma. Ni wanawake wachache ambao wana akili kama yako. Kwa lugha za kigeni wanasema kwamba you are the best superwoman. Uwe na siku njema. Usilie sasa.
Mimi hata si.
Haya.
Milima mirefu, mabonde marefu, nimepotea, sijui niende wapi. Mwanga wako Mungu uko wapi?
Sasa kila hatua ni kama jiwe la maumivu, lakini najua, najua ndani yangu hata giza lina mwisho.
Asante siku zote inaambatana na shukrani. Hivyo niseme tu nashukuru kwa yote ambayo kwa umeyafanya na kunipambania mpaka hapa nilipofikia. Kiukweli sina namna nyingine yoyote ya kufanya kiupande wako ili ujue kabisa ndani ya moyo wangu nimefurahia hili. Niseme tu nashukuru.
Haina haja ya kunishukuru. Haya ni mojawapo ya majukumu yangu kwako, na nafurahi kukuona katika hali kama hiyo. Na pia nikuhakikishie, nitaambatana naye bega kwa bega na nitakuwepo hapa, sitarudi kule nilipotoka, ila nitakuwa karibu sana na binti yako, na hata kama kwa upande wako litatokea tatizo, basi nitajitokeza. Na kingine, kwa upande wako inabidi uwe makini sana, kwa sababu hao watu unaopigana nao vita hawako peke yao, wana wafuasi wao wengi sana huko nyuma.
La kumshaka, nitafanya hivyo. Nitahakikisha napambana nao kwa hali yoyote mpaka niwashinde. Kama ulivyokuwa wewe umesimama kwenye utetezi, basi na mimi pia nitasimama hivyo hivyo.
Sawa, inabidi uwe na moyo mgumu na wenye ukakamavu.
Huwa ninja vipi? Mbona kama hivyo unanichora? Nimekuwa mwali wa Kizaramo au vipi?
Mimi na mawazo yangu hapa.
Una mawazo unawaza nini mtoto mdogo kula kwa dada? Empiga nyama chini hizo wewe. Ah, ropoka sasa noma nini hapa?
Kikubwa hapo nguo za shule. Unajua tulivyoenda kufanya ule mchongo. Nguo nimeacha huko huko, begi wamchukua na nyumbani kwa Minyato sister kanigumia. Ananiuliza nguo ziko wapi? Mimi majibu sina, sasa tunafanyaje?
Kumbe mtoto naye tatumzuka. Kila siku mimi nakufundisha ununda hapa afu unakuja kuleta pigo za kishamba. Sasa hizo nguo za shule mimi nazitoa wapi? Au unafikiri mimi nauza nguo za shule hapa?
Hamna blaza, pale ndo nyumbani. Aya, sister akinifukuza mimi naenda wapi?
Unaenda wapi? Hebu acha ushamba wewe. Sister yako akikuletea noma unachomoka mtaani kwako unakuja kubisha hapa maskani. Hapa hamna vagi lolote, hamna mshamba wote anayesumbua hapa. Wewe ukija hapa unaangusha afu baridi, hamna mbu, hamna chochote. Yaani ukilala hapa kama uko paradise ninja anavyokuambia.
Kumbe kweli.
Sasa ndio. Na hapo wenyewe inabidi nikufundishe kula bangi, nikufundishe kula chiga. Ukikaa hapa maskani unalipuliza, yani hapo mtu wenyewe akipita nje anaona moshi tu.
Walidi.
Sasa ndio tia uzito. Ah, ndio venye.
Sawa sawa. Mlichokidhamiria sasa hakijaenda sawa. Nimerudi. Yale mateso ambayo ulikuwa mmenipatia yalionifanya mpaka nimelala pale kwa takribani ya siku kadhaa, sasa mtayalipa. Na bahati yako sijakukuta. Laiti ningekukuta basi ningeanza na wewe. Sipo tayari kuona raia wa kwenye huu mji wakiteseka. Nitapambana na nyinyi mpaka dakika ya mwisho.
Mbona nikokota kama mashua aliyokosa mwelekeo? Sawa, nijuze kisababisha unitoe ndani na kuleta hapa chemba.
Unajua nini Kiepe? Mimi nataka nikuombe kitu. Mimi nataka uwe rafiki yangu. Tena wa karibu sana. Kuna vitu nahitaji pia nikushirikishe. Cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwako.
Hakuna mwingine kama wewe. Ulimwengu mzima unajua kweli.
Mchokozi, sidhani kama itakuwa ni sahihi upande wangu, kwa sababu kitu ambacho mimi nakifahamu, ili mfanyakazi afanye kazi kwa weledi, inatakiwa mheshimu bosi wake. Lakini mimi nikiwa na mazoea na wewe, sidhani kama nitafanya kazi kwa uhuru. Inakuwa make sense.
Kiepe, unazungumzia kuhusu bosi. Mimi ni bosi wako mdogo. Alafu kama unavyoelewa, mimi sio mchoyo hivyo. Chochote kile nitakupa.
Inaonekana wewe jasiri sana eti.
Yes, ni pale ninapopambania jambo langu ili niweze kulitimiza.
Wow. Upo sawa kwa unachokizungumza, lakini tambua kila binadamu huwa na maamuzi yake. Wewe tayari umetoa wazo lako kuliwakilisha kwangu, kwa hiyo binivu haiwezi kuwa rahisi mimi kukubali. Umeona? Labda nikwambie, umeniona mimi hapa. Zingatia tu nilichokuelekeza kwamba siwezi kuwa na ukaribu ambao unauhitaji wewe. Akili kumkichwa. Sorry.
Kiepe, Kiepe. Ma.
We Mungu, we Mungu wangu. Ui, hey. Jamani, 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 binamu nyama hamu amesharudi. Cheleko cheleko, wananchi wanazengo ni sasa hivi full kupeana maashiki majinuni tu ndani. We! Yaani sasa hivi hapa sasa hivi sasa jambo limeanza kufana sasa. Full kwenda kupeana maashiki majinuni tu. Sasa hivi naenda kupata ya mambo. Mambo ya Uruguay. Binamu. Binamu nyama ya hamu. Mume wako, my husband is coming now. Njoo tuanze kupeana maashiki majinuni kama hutojali, my dear. Wewe binamu. Kajoli. We Kajoli. Njoo bana, jitokeze Sharukani kaja hapa tuanze kupeana maashiki majinuni. Mbona unakuwa hivyo bana, unakuwa na roho ngumu ya kishetani. Eh? Binamu jamani, mbona unanifanyia? Binamu. We binamu. Kwa umeanza tena michezo yako ya kujificha kama watoto wadogo wakati tulishakaziacha kitambo hizo mambo, afu tunaanza kuzirudia rudia ndo nini sasa? We jitokeze, Sharukani ameshaingia Kajoli, njoo tuanze kupeana maashiki majinuni.
Jitokeze jamani, binamu nyama ya hamu, mimi ni dambu dambue. Nikakuta hata nishaanza kuwa crazy. Kutoka Mr. Burudani is crazy is impressing his people. Sasa hivi ndo naenda kuwa chizi kabisa wa milembe, ndo sieleweki maisha yangu ameshaanza kuchanganyikiwa, hata sielewi naweza kuishia wapi mambo, naona kama eleweki. Naweza kukuta hata elimu na yenyewe ya shule ndio inaanza kunipa laana. Kazi gani nayoifanya ile sasa? Mamangu katoa hela zake nyingi, kavuna makorosho kule, kauza mafenesi kule, mwisho wa siku naenda kufanya kazi ya kuuza makopo. Hii ni laana ya elimu. Nimefanyia vibaya elimu. Hii ni laana ya elimu. Kwa maana elimu nimeshindwa kuipa msingi wa maisha yake. Nilikuwa kufanya kazi kwenye mavyuo makuu kuna mambo mengine. Angalia naenda kulala kwenye makopo akili na mke iko obvious is crazy. Why is it beginning now? Binamu kama kweli upo ndani jitokeze. La sivyo sibanduke hapa mlangoni sehemu yoyote tunasubiriana hapa hapa nginja nginja jina lingoki mpaka wengine waanze kusema asante Mungu kwa mambo mlionifanyia stalking.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe.
Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba kijana, heshima unayo na adabu unayo. Sisi kama waungwana tunapaswa tusalimiane kwa kupeana mikono. Hii ni salamu kubwa kuliko zote.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea. Uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami. Nani atasimama wakati upepo unavuma?